Kwa mimi kwa kweli afya za wanawake nimezipa kipaumbele cha hali ya juu sana kwenye maisha yangu kabla sijawa kiongozi kwenye serikali na hata baada ya kuwa kiongozi, hata kabla sijawa mbunge, shughuli zilizohusu wanawake kwa kweli nilizipa kipaumbele cha juu sana katika kazi zangu kama mtaalamu kwenye sekta ya afya. Na ni kwa sababu nishawahi kutoa siri wakati wa sherehe za kina mama mwaka jana, kuna siku ya wanawake duniani huwa tunaadhimisha kwa mwezi mzima. Niliwaeleza katika maisha yangu mimi nisingefika hapa kama wanawake mahiri walionizaa na kunilea wasingenisimamia. Maisha yangu kwa kiasi kikubwa yamekuwa na uhusiano wa karibu sana na wanawake, kwa sababu toka mtoto mpaka namaliza kusoma degree sikuwahi kuiona hata shilingi moja kutoka kwa baba yangu. Kwa hivyo ninaguswa sana na mambo yote yanayohusu wanawake, na kwa kweli sikujua hata Mheshimiwa Rais aliponiteua kuwa naibu waziri kwenye wizara hii ambayo inashughulikia mambo ya wanawake kama alifahamu historia yangu ama la, sijui. Serikali ina macho yanayoona mbali sana, huwezi kujua. Lakini mimi nimeweka historia kwa mara ya kwanza ya kuwa mwanaume ambaye ameteuliwa kusimamia shughuli za serikali kwenye wizara inayoshughulikia mambo ya wanawake kwa mara ya kwanza toka nchi hii ianze. Nilipotoa historia hii mwaka jana kwenye sherehe za wanawake, wakanipa cheo cha kuwa balozi wa wanawake.
Ruvuma TV, tupo kuhabarisha umma.